Habari yako mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, nikiamini ya kwamba amekuwa pamoja nawe, ametembea pamoja nawe na amekuwa wa msaada sana katika maisha yako, kwani ni Mungu mwema na ni wa upendo. Tuna kila sababu la kusema sifa utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi, kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba tutabarikiwa na siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka, na hakika nafsi ya kila mmoja itaweza kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Karibu mtazamaji wangu asubuhi ya leo, nikishukuru Mungu kwa kutuwezesha kupatana mara tena, siku mpya ambayo Mungu ametuwezesha kuwa hai. Hakika ni baraka kutoka kwa Mungu wetu, ametujalia tukijua ya kwamba na kuelewa vizuri, wengi wetu wametuacha kwa uhai huu na wametangulia, na sisi si eti ni kwamba tu wazuri zaidi, lakini imeugharimu mkono wake Mwenyezi Mungu. Karibu na karibu tuandamane kwa kipindi ukipendacho, nikikushukuru kwa kukichagua kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na zaidi ya yote runinga tuipendayo ya Undugu TV. Na tuombe kwa pamoja. Baba yetu na Mungu wetu, pokea sifa na utukufu uketie patakatifu enzini. Tuna kila sababu ya kusema ni asante asubuhi ya leo. Hakika wewe ni Mungu muweza maishani mwetu, umetuwezesha kuona asubuhi ya leo. Asante kwa uhai. Tunajikabidhi na kujiachilia kwa unyenyekevu mikononi mwako Bwana. Tujalie wema wako tunaposhiriki, Mungu ishie milele, neno lako takatifu. Tuzungumzie kupitia kwa Roho wako mkufunzi kwetu, akatufunulie mausia yako sawa na mapenzi yako. Nimesimama kama chombo tu kunena neno lako takatifu. Mungu ishie milele, najiachilia mikononi mwako Bwana, ili ukanifinyange, kwa sababu mimi ni udongo mikononi mwako. Nifinyange sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Asubuhi ya leo ningependa mpenzi mtazamaji wangu tuandamane kwa pamoja katika kitabu cha Ayubu. Kitabu ni cha Ayubu mstari fungu la 28 na mstari wa 28. Kitabu cha Ayubu sura hiyo ya 28 na mstari wa 28. Naomba tusome kwa pamoja. Neno linasema hivi: akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Narudia. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Mpenzi mtazamaji wangu, naomba tujifunze juu ya hekima. Hekima. Tunaposema hekima, kila binadamu ulimwenguni anapenda kuwa na hekima. Hekima ni jambo la busara sana kwa kila kiumbe. Na je, tutampata wapi mwenye hekima? Tutampata wapi mwenye hekima? Na ni nani huyu mwenye hekima? Nimetangulia na kusema hakika kila binadamu ulimwenguni huu, mkubwa kwa mdogo, anapenda kuwa mwenye hekima. Na je, hiyo hekima inapatikana namna gani? Hiyo hekima ni wapi tutakapoipata? Naomba tusome Ayubu sura hiyo 28 mstari wa 9 tukiendelea na mbele. Unyeshea mwamba wa gumegume mkono wake, uipindua milima hata misingi yake. Ukata mifereji kati Majabali, na jicho lake huona kila kito cha thamani. Hufungua vijito visichuruzike, na kitu kisichostirika ukifunua. Bali hekima itapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu ajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema haimo ndani yangu, na bahari yasema haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu wala fedha, haitapimwa iwe thamani yake. Haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shahamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedhaluka wala bilauri. Mstari wa 19. Naam, kima cha hekima chapatikana marijani, yakuti ya rangi na manjano ya Kushi haitasawashiwa nayo, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi. Bali hekima yatoka wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai. Bwana na asifiwe. Hekima itapatikana wapi? Na ni nani mwenye hekima? Nani mwenye ufahamu? Biblia inatuambia vizuri ya kwamba Ayubu mteule wa Mungu alijua ya kwamba mwenye hekima si vile sisi wanadamu tunavyofikiria, si vile tunavyowazia. Hapana. Ayubu anazidi na kusema hapo alipowekea mvua amri na njia kwa umeme wa radi, ndipo alipoiona na kuitangaza. Ilithibitishwa na kuchunguza. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Mpendwa mtazamaji wangu, kila tunamoishi ulimwenguni huu, maisha yetu ya kila siku, lazima tujue ya kwamba kumcha Bwana ndiyo hekima. Je, uko tayari kukaa maisha ya utakatifu? Uko tayari kumcha Bwana kwa njia inayompendeza? Mungu wetu na Baba yetu anatujua vizuri. Tunapoelekeza macho yetu mbele zake, mioyo yetu anaitazama kwa uwazi, naijua vizuri, na kamwe hatuwezi enda kando na kusema tuko sawa. Anatuelewa, anatufahamu. Ayubu mteule wa Mungu akasema, hakika mwenye hekima na mwenye ufahamu atapatikana tu kwa njia ya kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Je, Ni mara ngapi unakaa maisha yasiyoeleweka? Ni mara ngapi unakaa maisha ya hohehahe? Ni mara ngapi unakaa maisha ya dhambi? Ewe mpenzi mtazamaji, ni haja gani kukaa maisha ya dhambi? Ni haja gani kukaa maisha yasiyompendeza Mungu? Kumbuka maandiko matakatifu yametufunza ya kwamba kwa kila kiumbe Mungu wetu matarajio yake ni tukae maisha ya kumpendeza. Na hiyo ndio ilikuwa kusudi la kwanza tangu mwanzo. Katika shambani ya Edeni, wazazi wetu wa kwanza, Mungu wetu aliwaamuru ya kwamba wakae maisha ya utakatifu, wakae maisha mazuri ya kumpendeza yeye na yeye pekee. Zaburi inatuambia ya kwamba kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hayo wana akili njema. Kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima, na wote wafanyao wana hekima, wana ufahamu. Ungependa kuwa binadamu mwenye hekima? Machoni pa Mungu ukakubalike. Biblia imetuambia ya kwamba tukikaa maisha ya kumcha Bwana kila wakati na kudumisha utakatifu wa Kristo Yesu ndani yetu, bila shaka tutakuwa na hekima, bila shaka tutakuwa na ufahamu. Ayubu anasema kujitenga na uovu ndio ufahamu. Mbona unang'ang'ania kufanya dhambi? Mbona unang'ang'ania kukaa maisha ya kutenda dhambi kila wakati? Kujitenga na uovu ndio ufahamu. Je, ungependa kuwa kijana mwenye ufahamu? Ungependa kuwa mama mwenye ufahamu? Ungependa kuwa mzazi mwenye ufahamu? Kujitenga na uovu, Biblia imetuambia ya kwamba ndio ufahamu. Methali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wengi wetu wanajidai ni watu wenye maarifa, ila wanakaa maisha ya dhambi yasiyompendeza Mungu. Methali imetuambia ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wapumbavu. Katika kitabu cha Zaburi kimetuambia ya kwamba wote wafanyao hayo wana akili njema. Wote wafanyao hayo wana akili njema, na sifa zake zakaa milele ndani yao. Sifa za Mungu zinakaa milele ndani yao. Mpenzi mtazamaji, ni wajibu wangu, ni wajibu wako kukaa maisha ya kumcha Bwana kila wakati. Kukaa maisha ya kumcha Bwana kila wakati. Mara nyingi tunafikiria kukaa maisha ya kumcha Bwana ni wakati mambo yetu yameenda sawa. Hapana, ni kila wakati. Ni kila wakati. Mambo yetu yakiwa mazuri na hata yakiwa mabaya. Na Ndio Paulo akasema kwa Wafilipi, tufurahini siku zote, tufurahini siku zote, wakati wa mazuri na wakati wa mabaya, tukikaa maisha ya utakatifu, tukimcha Bwana kila wakati. Bwana na atuwezeshe na atusaidie zaidi. Bwana na akutende wema, mtazamaji wangu, na uwe uamuzi wako maisha ya Kikristo kumcha Bwana kila wakati. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa rehema na kweli, kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, tukikaa maisha ya kumcha kila wakati na kukaa maisha ya kumpendeza, tukifanya yaliyo mema na kutendeana yaliyo mema sisi kwa sisi, kuwa na utu ndani yetu. Biblia inatuambia ya kwamba uovu husafishwa. Hautakuwa na uovu, utakaa maisha ya utakatifu, utakuwa na maisha ya kumpendeza Bwana, ukijitahidi kukaa maisha ya kumcha Mungu kila wakati. Wengi wetu wameshindwa na wakajihusisha na mambo ya anasa. Ulimwengu umewameza, ulimwengu umewashinda nguvu. Mambo ya kiulimwengu yamepotosha wengi, na wakakaa maisha yasiyoeleweka, maisha ya dhambi. Mtazamaji wangu, ni kipi kigumu kinakushinda kukaa maisha ya kumcha Mungu? Ni kipi kigumu kinakushinda kukaa maisha ya utakatifu? Na kama huwezi kukaa maisha ya utakatifu bila kumkubali Kristo awe Mwokozi wa maisha yako, huwezi. Lakini lazima kwanza umkubali Kristo na umkiri na kinywa chako awe Mwokozi wa maisha yako, akuokoe, akusafi na damu yake. Kumbuka alianikwa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, akajitoa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya maisha yetu. Haijalishi shetani amekuharibu namna gani, haijalishi mambo yamekuwa namna gani, ni wajibu wako kujitolea na kusema leo namwamini Kristo awe Mwokozi wa maisha yangu, na ukae maisha ya kumcha Bwana, ukae maisha ya kudumisha utakatifu wa Kristo Yesu ndani yako. Bila shaka utakuwa mwenye hekima, bila shaka utakuwa mwenye ufahamu, na zaidi ya yote Mungu muumba wetu atamimina baraka zake juu ya maisha yako. Tuna wasomi wengi ulimwenguni huu, lakini kwa sababu ya maisha ya dhambi wengi wamezikwa, wamemezwa na ulimwengu. Uovu umewashinda nguvu, anasa imewashinda. Maisha ya anasa na kujitolea kwa haya maisha si ufahamu. Huwezi niambia uko na maarifa ama wewe ni mtaalamu wa dhambi. Hapana. Kwa kumcha Na maovu. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Kujiepusha na uovu si kwa kimo. Kujiepusha na uovu si vile unajitolea kwenda kanisa, si vile unashirikiana na Wakristo wenzako. Hapana. Je, unaamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako na unadumisha utakatifu ndani yako? Neno takatifu unalichukulia namna gani maishani mwako? Bwana na akusaidie mtazamaji wangu. Nyakati zimekuwa mbovu, mambo yanaendelea kuwa mabaya kila kuchao, lakini wanaomtegemea Bwana, maagizo Zaburi 119 mstari wa 98 unasema, maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu. Hii ni furaha yangu. Maagizo yake Mwenyezi Mungu huwatia wote wamwaminio hekima, hata zaidi ya maadui. Pengine unasema maadui zako wanakukimbiza sana, watesi wako wanakushinda nguvu. La hasha, mwamini Mungu. Kaa maisha ya kumcha kila wakati, kaa maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, naye atakukirimia hekima hata kuliko maadui zako. Atakuwezesha kuwashinda nguvu. Pengine unaweza kuniuliza, mchungaji, namna gani kweli naweza kumshinda adui yangu nguvu? Ni kweli unaweza. Na ndio Paulo akasema kwa Wafilipi, nayaweza mambo yote nikiwa ndani yake aniwezeshaye, naye ni Mungu wetu. Unayaweza yote. Pengine unahofia hao maadui zako wanakutolea macho makali. Pengine unaniambia wanakukimbiza na wanazo nguvu. Nasimama na ujasiri nikikwambia ya kwamba mtazamaji, ukikaa maisha ya kumcha Bwana kwa utakatifu, yeye mwenyewe ni mwingi wa neema na rehema, atakukirimia hekima. Utakuwa mwenye hekima, utakuwa na ufahamu zaidi ya maadui zako. Kupigana na maadui zetu si kwa nguvu za mwili na damu, hapana. Kumbuka, hautaweza kama Mkristo kupigana na adui zako kwa nguvu za nyama na damu. Vita vya Mkristo wa kweli ni vita vya kiroho. Vita vya Mkristo wa kweli ni vita vya kiroho. Na ndio Ayubu akasema, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kujitenga na uovu. Dhambi inatunyemelea kila wakati. Dhambi inatunyemelea kila wakati. Shetani kila wakati anatunyemelea ili tuanguke, ili tuteleze.
Ni mwaminifu. Kupitia kwa Roho yake Mtakatifu mkufunzi kwetu, mtazamaji mpendwa, huyu Mungu atakusaidia kuyashinda yote. Atakujaza na hekima na ufahamu, na utashinda adui zako nguvu. Bwana na akushindanie, Bwana na akuwezeshe na akutangulie unapojiandaa asubuhi ya leo kuanza shughuli zako za siku. Kumbuka, mwenye hekima hupatikana tu kwa njia ya kumcha Mungu. Kaa maisha ya utakatifu ya kumcha Mungu kila wakati, naye atakuwezesha kwa njia zako. Bwana na akutende wema na akuongoze kwa njia zako, na bila shaka utaitwa mbarikiwa. Na tuombe. Utukufu ni wako Baba yetu na Mungu wetu. Fuatilia neno lako takatifu kwa mtazamaji wangu. Roho wako mkufunzi kwetu akatusaidie zaidi ya yote kutafakari neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na atakushukuru. Amen. Bye bye.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia katika njia spesheli kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba neno hilo limetutia nguvu katika maisha yetu. Letu ni kujenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, na hakika kwa kuwa yeye anatupenda atatembea pamoja na sisi. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka na wa msaada sana katika maisha ya ukuaji wa Undugu. Mwenyezi Mungu akubariki hadi siku nyingine. Kwa heri ya kuonana.